Huyu askari huyu ni mtu mwelewa sana. Nimemwambia jinsi ilivyo na amenielewa. Hivi unapokuja kwangu mimi mganga, unataka dawa za mvuto wa mapenzi, unasema kwamba una mkosi. Unategemea huo mkosi mimi nitautoaje? Na sijawahi kumbaka mtu mimi. Mtu akija huwa nampa utaratibu, namwambia kabisa. Baadhi wengi waliokuja kwangu walishagafanikiwa, walishagaolewa, wengine wana watoto. Lakini hata huyu mama alikuja kunishtaki, naye ni mteja wangu wa miaka mingi. Ndiyo maana aliamua kumtuma binti yake aje. Au ni mchezo alikuwa ananichezea, imekula kwake. Lakini askari huyu ni mtu mwelewa. Wangekuwa maskari wengine wapenda rushwa, kwa sasa ningekuwa ndani, ningekuwa nimeshabambikiziwa makesi mengi mengi tu. Asante bwana askari.
Unajifanya kila kitu unakijua, unajifanya upendi rushwa. Tutakuja kukunyoosha tu. Wewe ndo unaniharibia magepu kila wakati. Huyu mama alikuwa ametoa pesa nzuri, na mganga tungembana angetoa pesa nzuri, lakini wewe kesi umemaliza kinyemela tu. Sijawahi kuona mimi mtu anakuja kituo cha polisi anatoka bure bure hivi hivi bila kuacha kitu chochote. Hii mifumo umeianzisha wewe na wateja wameshazoea kwa sasa. Mtu anakuja hapa kituo cha polisi anaingia bure, anatoka bure kama ameenda kwake. Wakati inajulikana kwenda polisi ni bure, kutoka ni hela. Ila wewe unataka kubadilisha hii mifumo. Tutakutafutia tu kesi, tutakushikisha kitu, utatoka tu hapa. Kwani wewe ni nani? Walitoka majipi wangapi? Mara PC wangapi? Sembuse wewe OCS tu. Nakwambia utatoka. Utatoka hapa.
Hivi kweli shosti, una akili timamu kweli wewe? Mm? Yaani upo tu umebumbwa mchwa hapa. Mume wako kaenda kwa yule Ana, kafika kamnunulia vitu vingi vya ndani, kamnunulia chakula cha kutosha. Hebu fikiria, kamlipia kodi miaka 2. Yaani sisi tukashangaa shosti, tushazoea mtu analipia miezi 6, basi hata ameenda sana mwaka mzima. Sasa miaka 2 kalipiwa, kapewa pesa za kutosha, yani mamilioni bulungutu shosti yangu. Kapewa bulungutu la pesa kitita, bado kanunuliwa nguo, vyombo, unavyojua mazagazaga yote ya ndani kaletewa, sofa sijui nini, yani unavyojua nyumba ile ikamilike itwe nyumba. Mume wako yote kampelekea Ana, wewe upo tu unang'ang'aa tu macho. Amemlipia kodi miaka 2. Mbona mimi aliniambia kwamba anaenda kumlipia miezi 6 tu au mwaka mmoja. Halafu amemnunulia chakula, masofa, vitu vyote vya ndani, kampa na pesa kitita. Shosti, haya ni ya kweli unayoyasema? Ni kweli unayoyasema haya? Niambie basi. Kwa macho yangu haya nimejionea mwenyewe. Akihesabu pesa za miaka 2 kodi. Tena ni mapesa dada, ni mabulungutu. Bado nguo alizomletea tu. Hata wewe hujai hata kuota kwenye ndoto zako kama unaweza ukazivaa. Cheni za dhahabu, viatu. Viatu vizuri. Jamani, hizo mikufu ungeziona shosti yangu. Hizo heleni ndio usiseme, almasi sio almasi. Yaani jamani, kaleta vitu vizuri. Zile sofa za ndani sasa ungeziona shosti yangu. Humu ndani kwako sijawahi kuziona. Hakuna kitu hata kimoja ambacho unacho alichopelekewa yule Ana. Utafikiria jamani kampelekea mwanamwali. Kumbe kampelekea tu kahaba mkubwa yule ex wa zamani. Halafu naye upo upo tu unabungaa bungaa tu. Shosti yangu. Acha niende, acha niendeko. Siwezi kuvumilia, siwezi kuendelea kukaa hapa hapa tu. Acha niende nikajionee mwenyewe. Naendako, usubiri tu niendeko. Naenda sasa hivi.
Lakini Jessica, mimi nikuulize kitu. Na maana hayo ulioambiwa kwamba amemlipia kodi miaka 2, kamnunulia cheni za dhahabu, Kamnunulia nguo na pesa za matumizi na chakula juu. Una uhakika nayo? Na una uhakika gani kwamba ni ya ukweli hayo? Umeshajiridhisha nayo maneno kabla ya kwenda kufanya fujo huko na kuenda? Jessica, una uhakika?
Sitaki cha uhakika wala nini. Unamtetea tu kwa sababu ni mwanamume mwenzako. Nyie wanaume ni watu wabaya sana. Siwezi kukubali upumbavu kama huo mimi. Yaani ushenzi kama huo uishie huko huko, sio kwangu mimi, sio aniletee mimi. Acha twende nikajionee mwenyewe. Nataka nikajionee. Mjinga mkubwa huyu. Yaani ananidanganya mimi. Mimi ni wa kudanganywa? Mimi ni Jessica, sio Ana. Yaani mtu kashaachana naye, anamfanyia mtu tena malaya kahaba mkubwa yule. Kwa kipi hasa? Ana na nini? Mtu mwenye kashaachana naye lakini bado anamfuatilia fuatilia tu. Si aseme tu. Yaani nasema hivi, mtu aliyekuja kuniambia ni wa ukweli, hawezi kunidanganya mimi. Nimepata habari hizi kutoka kwa mtu ninayemwamini na hawezi kunidanganya mimi hata siku moja. Nasema hivi, ongeza spidi, twende, fanya haraka, nataka niwe kufika.
Okay mama, yetu macho.
Ehe, hapa ndo nimepata njia sasa. Nishalikoroga, kazi yake ni kurinywa. Aenda amevimba huko akalikoroga, najua mwanaume lazima ataingilia. Ana mwenyewe yule mbabe. Ehe, Ana naye sio haba, Ana yuko vizuri. Ehe. Wewe ukalikoroge, mimi nitafute njia ya kumwingilia mume wako niweze kuingia kwenye moyo wake, na nikishampata nitajifanya kondoo, nitampetipeti, nitampalipeti, yani hadi yeye mwenyewe hataamini, atahisi kaoa malaika. Yaani umepata mwanaume mzuri, ana pesa, unaita ujinga ujinga unaenda kumkoroga mwanaume. Yaani sisi tunatafuta wanaume, wewe unaenda kuwakoroga wanaume. Haya, kazana mama, kazana kabisa. Maana kunajifanya ni malkia wa huu mtaa. Umeolewa na mtu anayejielewa lakini unajifanya huna akili timamu. Utaacha pa muda si mrefu. Halafu tuingie kwenye mjengo, watu tunaojielewa. Pumbavu kabisa, na kasichana nikajinga. Nimesha kukoki. Na wewe umekokika. Bahati iliyoje jamani, kanipa njia na anavyoniamini sasa. Nani aliyekuambia ndugu anaaminiwa? Kama ndugu mwenyewe tu huwezi ukamwamini, inakuwaje leo mimi shosti yako tu niamini? Sasa utanielewa tu baadaye manangu ni nini. Mume wako namtaka kwa nguvu zote, kwa mikono yangu yote miwili, na nikishampata shoga kurudi kwako. Kwanza we muda si mrefu unaachwa, maana sio kwa kihelehele hicho. Unapata kila kitu, unapewa mavazi mazuri, unakula vizuri, unalala pazuri, lakini huo mdomo sasa pepe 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 pepe, yani kuta ni kupepesa tu, mara umeenda kwa huyu kuchukua ushauri, mara kule, mara hey. Unafikiri sisi tunafurahi kuwa na mwanamume mwenye pesa afu sisi hata wanaume hawa hatuwapati? Shoga, huyo mwanamume muda si mrefu atakuwa wa kwangu, wewe subiri tu.
Vipi tena kipenzi? Mbona hutaki busu kutoka kwangu? Kuna nini?
Sio kwa ubaya, lakini naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Lakini kumbuka sisi bado hatujafunga ndoa. Kwa sasa siwezi kukuruhusu mimi unibusu wala unikumbatie. Na wala sio hivyo tu, kumbuka hapa nipo kwenye nyumba ya mamangu. Sio heshima na wala sio vyema tukumbatiane, tubusiane kwenye nyumba ya mzazi wangu. Sio heshima hata kidogo. Kwanza mimi namheshimu sana mamangu. Na mbali na mamangu tu, mimi mwenyewe najiheshimu sana. Haileti picha nzuri. Yaani tufanye vitu vinavyoonyesha sisi ni wapenzi waziwazi, na huku hata bado hujanioa. Hapana. Pindi utakaponioa tu utafanya chochote unachokitaka kwenye mwili wangu, lakini kwa sasa haiwezekani kipenzi changu, haiwezekani kabisa. We kama unataka hivyo, fanya haraka tufunge ndoa.
Mpenzi wangu Ana, mimi najitambua sana. Najua kile ninachokifanya ni kitu gani. Kwanza unaweza usiamini, lakini utaamini tu leo. Utaamini kitu ambacho nimepanga kukufanyia siku ya leo. Kwanza sihitaji uishi hapa kwenye nyumba ya wazazi wako. Sihitaji kabisa uishi hapa kwenye nyumba ya wazazi wako, namaanisha.
Nisiishi hapa, nikaishi wapi sasa? Hapa ni nyumbani kwetu, sasa nitoke hapa niende wapi? Sasa nitoke hapa niende wapi? Yaani hapa nakaa kama kwangu.
Hapa ni kwangu mimi na nimeshapazoea. Sasa naanzaje kutoka hapa? Naanzaje?
Swali zuri sana, swali zuri sana. Nimekaa nikatafakari, nikawaza, nikasema kwamba mwanamke mzuri kama wewe haiwezekani kuwa unaishi kwenu na haiwezekani kuwa unaishi kwenye nyumba ya kawaida kama hii. Nimeona kwamba ni bora niwe wazi kwamba nahitaji nikuoe. Nimechukua kila kitu ambacho najua ni cha kwangu sasa, nikahakikisha kwamba unaishi vizuri. Nataka nikutafutie nyumba nzuri. Kama utataka nyumba ya kupanga au utataka nyumba tununue, ni wewe tu, lakini nitahakikisha kwamba kila kitu cha ndani kitakuwepo. Itakuwemo TV, furniture zote za ndani unazozijua. Nataka tuishi maisha mazuri. Nataka nikuoe, sio kukuoa tu. Nataka niishi na wewe, lakini tuishi maisha ambayo ni ya mke na mume, lakini ni mazuri kuliko haya unayoishi kwa sasa. Nataka nikufanyie kila kitu na nimekuja nimejipanga, pesa ninayo mama. Umefanya jambo zuri sana. Ni jambo ambalo ni la kuigwa kwa kila mmoja wetu. Hivi unajua kwamba watu wanaamini kwamba pindi mnapoachana imekuwa ni vita. Wanaamini kwamba maex wana vita sana, lakini sio kweli. Tunapaswa kujua kwamba hata kama mtu ni ex wako, ni mtu ambaye unamfahamu, una haja ya kumsaidia tu, kwani kuachana sio kwamba ndo kuvunja udugu na umoja wetu. Pia sisi ni watu weusi, we are black peoples, so tuna haja ya kusaidiana kama ndugu tuliotoka tumbo la mama mmoja, japo tumegawanyika matabaka kwa matabaka. Mimi nadhani Bwana Joe umefanya jambo jema sana kumsaidia kumlipia kodi ya nyumba Ana. Nimekupongeza kwa hilo na umenifunza jambo kwamba kuachana sio vita, hata kama mtaachana kwa maneno mabaya, lakini nyie bado ni ndugu, bado ni ndugu, mko na ukaribu sana. Yes. Juu ujue Omari, nimefanya kwa upendo, sijafanya kwa ajili ya chochote. Ni vile niko na upendo kwa moyo wangu. Niko najua Ana alikuwa ni mtu ambaye niko kwenye relationship na yeye, but siwezi muona nazama nikashindwa kumtupia kamba. Mbona nimesaidia watu wengi tu, so nashindwaje kumlipia kodi? Tena kodi yenyewe anaishi nyumba ya giza, kodi yenyewe shilingi 20,000 per month, so ni amount kidogo sana ambayo nimeweza lipa miaka 2. Ni kiasi ambacho natumia mimi kwa siku moja tu kwa familia yangu, na bado haiwezi salia kitu. Nikaona haiwezekani niweze kumpea kidogo huyu aweze kujinasua kwa shida zake, lakini mengine atajua yeye. Mimi siko na nia nyingine, bali ni upendo na kutoa msaada tu basi. Ni hayo tu, sijafanya mengine.
Baada ya kuwa mmefanya uchafu wenu huko, umma moja ujipongeze hapa. Nasema leo utanitambua, leo utanijua mimi ni nani, malaya mkubwa wewe. Na ingekuwa vizuri zaidi ningemkuta na huyo malaya mwenzako. Yaani mume wangu wewe kunifanyia hivi mimi? Wewe kunifanyia hivi mimi? Yaani ningemkuta na huyo malaya mkubwa, malaya aliyekubui huyo, malaya aliyoshindikana. Yalo mgenitambua. Yalo utanijua mimi ni nani, na kufuata hapa hapa, haitajalishi upo na rafiki yako huyo. Yaani nasema hivi mume wangu leo hapata tosha hapo. Huwezi ukanifanyia mimi vitu kama hivyo mimi. Huwezi ukanifanyia hivi mimi hata siku moja. Subiri tu leo nikuonyeshe. Wewe subiri nikufuate hapo hapo. Yaani unaamua kuja kujipongeza kabisa baada ya kufanya kwa mauchafu unayoyajua mwenyewe. Subiri tu mume wangu. Mama, mimi lengo la kuja hapa nimeona tu nije tuyazungumze mimi na wewe. Maana Jessica anataka kushindikana kabisa. Mimi nimemshauri sana Jessica, lakini hakuna hata alichonielewa. Mume wangu amejaribu sana kumshauri Jessica, kwani anasikia sasa? Yaani amekuwa mtu wa kuchukua ushauri kila mtu anayemuona anamshirikisha mambo yake. Yaani mtu yoyote yule anamfuata, anamwambia sijui familia yake hivi na hivi, mume wake, yaani vitu hata ambavyo havina maana. Sio kila kitu utamsimulia mtu, lakini yeye sasa kila mtu sasa kashaingia kwa mashosti. Kampata huyo shosti leo, kamletea hiyo sumu mama, kamlisha sumu. Jessica mwenyewe kaja, kaondoka hapa amefyumu. Kaenda kwa mume wake huko akafanya fujo. Hivi Jessica kweli mama anajitambua? Haji kama anaichezea ndoa yake. Atapata wapi mwanaume anayejitambua kama Joe jamani?
Mi mama, kwa kweli uvumilivu umenishinda, nikaona tu nije. Maana Jessica anakoelekea sasa sio kuzuri kabisa, ataipoteza ndoa yake asipoangalia. Sasa hivi anaanza kusikiliza tu wale wambea wa mtaa, nafikiri wenyewe wanafurahi kuwa naye. Yeye kwa akili zake tu anahisi wanafurahi kuwa naye. Hata hao marafiki zake wanamtamani mwanaume kwa sababu ana pesa. Hebu fikiriani, mwanaume anakuambia kila kitu. Na sio kwamba pesa mmetafuta naye, pesa katafuta mwenyewe, umemkuta na pesa zake. Bado mwanaume anakuheshimu, anakupenda, anakuambia kila kitu, lakini anaona kama vile tu bure tu. Haoni chochote na mwanaume anachokifanya. Mama, mi naomba tu mpigie simu kabla hajafika huko akavuruga mambo. Yaani mimi Jessica ananichanganya sana mama yangu. Naomba umpigie simu mwambie, labda atakuelewa. Yaani mimi nimeshajaribu sana, lakini hata anielewi. Hivi huyu Jessica anajitambua kweli? Kwa hiyo ametoka nyumbani kwake, ameenda kuanzisha fujo kwa mume wake. Yaani mama nakwambia ni aibu. Ni aibu mwanamke mkubwa kiasi hicho unaanza kumfatafata mwanaume, kumfuatilia mambo yake. Na alivyotoka mama hapo alivyokasirika, hajatoka kwa wema hapo. Lazima akafanye fujo huko. Atamvuruga yule mwanaume, mwisho amuone si lolote si chochote. Sasa mama, inatakiwa mpigie simu haraka kabla hajafika huko hajaanza kufanya chochote. Fanya hivyo mamangu, mpigie simu kwanza.
Ni binti mrembo sana mwanangu Dominic, lakini sio urembo tu, bado ni tajiri mkubwa sana. Ameachiwa mali nyingi sana kutoka kwa baba yake, na kwa sasa kuna fursa moja ambayo ukiitumia itakupa unafuu sana na utakaa kwenye mfumo mzuri. Yuko kwenye mgogoro na mchumba wake, alikuwa amepata mchumba wa Kiislamu, wako kwenye changamoto ya kugombania mambo ya dini. Nadhani ni fursa nzuri sasa wewe uanze kusali ibada zako vizuri, uanze kuhudhuria kanisani kwa wakati, uwe kijana mwema, utampata kiurahisi. Lakini pia uwe ukaribu naye, nitakuunganisha naye, nitakukutanisha naye, maana mimi ananiheshimu sana, tunaheshimiana mno. Jitahidi mwanangu, ukipata nafasi hii umepata maisha, tena maisha mazuri. Dad, hayo ndo maneno sasa. Nilitarajia kusikia vitu vizuri kutoka kwako. And nimefurahi sana baba. Yaani kati ya siku ambazo tumewahi kuongea, leo umenifurahisha kuliko siku zote dad. Naomba nisaidie kitu. Nitafutie namba yake tu. Nikipata namba yake, basi imeisha hiyo. Najua nitaongea naye vipi, lakini najua nitampangaje. Dad, I promise you, nataka nimuoe Diana. Nataka nimiliki Diana. Nataka tuwe kitu kimoja. Baba, naomba nisaidie kuchombeza maneno huko pia. Najua wewe ni pastor, so una chance kubwa sana ya kuweza kuweka ushawishi kwake. Nisaidie sana baba yangu. Na leo umenifurahisha sana baba. Nakupenda bure dad. I love you dad. Umeamua kulisitisha penzi langu. Umeamua kukata kamba ya mahusiano yetu. Umeamua kuzichana picha zote ambazo tulikuwa pamoja. Hakika siamini sasa. Siamini kama ramani yetu nzuri tuliokuwa tumechora umeifuta na kuikansel kabisa. Diana, sikufikiria hata siku moja kwamba ungeweza kukaa siku mbili mfululizo bila kunitafuta, bila kunipigia simu, bila kunitumia meseji. Nimepiga simu zako zikawa hazipatikani. Nikaamua nitembee kwa mguu. Nimeona nisilipe hata taksi. Sijataka hata nipande daladala. Nimeona nitembee kwa miguu yangu, nitoke na jasho langu, nipate uchovu kwa sababu ya kuja kushuhudia kile kinachoendelea kwako. Sikutegemea kama siku moja ingefikia hatua tukaanza kuongea hadithi kama hizi. Nilifikiria kwa sasa tungekuwa pamoja tukiwa tumekumbatiana, Diana.
Hapana Azam, usiseme maneno hayo. Usiseme hivyo Azam, tafadhali. Unavyosema hivyo unamaanisha mimi na wewe tumetengana. Azam, hakuna kitu cha kuweza kututenganisha mimi na wewe. Tafadhali, usiseme maneno kama hayo Azam. Hayupo mtu yoyote akuweza kututenganisha. Azam, usiseme hivyo tafadhali, naomba usirudie.
Hapana Diana, nahisi tu kwamba ni hivyo. Hisia zangu zinaniambia kwamba kwa sasa hatuko pamoja tena, na hata kama tuko pamoja, tuko pamoja kwa maneno tu, na najua kabisa kwa sasa imebaki kuwa hadithi tu.
Sikutegemea kwamba ingefikia hatua Diana ukazima simu yako siku mbili mfululizo na kupigia simu zako hata upatikani, hata kunitafuta tu huwezi. Huwezi ukaniambia kwamba simu yako iliisha chaji siku mbili mfululizo na umeme haujakata hata kidogo. Usiniambie kwamba haujataka hata kuniona kweli, hata kama umejifungia chumbani unalia. Ni machozi gani ambayo siwezi kuyafuta mimi? Ni majonzi gani ambayo siwezi kukufariji mimi? Kweli Diana, umeamua kweli kuyaruhusu haya yatokee kwenye maisha yetu? Mimi siamini, siamini hata kidogo, siamini kabisa Diana.
Ni kweli Azam, ni kweli niliambiwa nizime simu nisikupigie ili niweze kukusahau kwa urahisi, lakini nimeshindwa. Unajua kuna wazee mle kanisani wamenilea mimi na walikuwa wanajua na babangu vyema, na hao ndio waliokabidhiwa lile kanisa, maana lile kanisa lilikuwa ni la babangu Azam. Sasa amenipa masharti magumu sana eti niweze kukusahau wewe, lakini mimi siwezi. Naanzaje sasa mimi kukusahau kipenzi changu? Azam, mimi nakupenda sana. Siku mbili sijaona na mtu yoyote yule, hata kazini sijaenda, lakini nimeonana na wewe Azam. Azam, mimi nakupenda sana. Azam, wewe ni wangu, ni wangu Azam. Hakuna kitu chochote kile cha kuweza kututenganisha mimi na wewe.